Inakuwaje?
Shwari, nikupe pole, sijui hongera, hata sielewi hapo.
Yote unajifikiria kunipa safi tu.
Zuri lilipi kwako?
Nzuri, mimi yote ya kwangu ya kufresh tu, hongera, pole, safi.
Basi hongera.
Haina hata pamoja zaidi.
Lakini pole kwa sababu mlitamani sana kushiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Ni kitu ambacho tumekizoea ni kweli. Ambacho mtu ukikuta kitu ambacho hujakizoea lazima kidogo uwe na simanzi. Ndicho ambacho tuna mashabiki wa Simba leo kwamba kwa maisha ya shirikisho tulishasahau. Si wakubwa, tumezoea mashindano makubwa. Lakini leo ni nafsi zetu haziko sawa pamoja, tulitamani iwe hivi. Lakini mwenyewe toka nakuja uwanjani nilikuwa na 3%
Tatu tu za ushindi ama za kucheza ligi ya mabingwa.
ya kucheza bingwa barani Afrika. Hamna kitu kigumu kama kujiombea wewe ushinde na mtu fulani apoteze. Ujue ni advantage mbovu sana kwako wewe. Ndio kama leo Simba Sports tunakuja uwanjani, shida yetu tushinde na atufanyie mtu kazi, mtoto mdogo Geita ambaye si wenyewe tumeshindwa kuifanya kazi hiyo. Ndio mtihani uliotukuta.
Azam ameshinda safi kabisa kwa mambo yao kule.
Kwa performance yao mechi walizoonyesha ni kweli walikuwa na haki ya kushinda, walikuwa wanataka kudivise kila kitu. Azam ameshinda kutokana na ubora wa timu yao. Simba tumepoteza mechi, tumepoteza nafasi sisi wenyewe. Hakuna mchawi, mchawi timu yetu, viongozi wetu na wachezaji kutokana na performance yao. Ukizingatia Azam alikuja sisi tukamfunga. Tumekuja kupoteza mechi na watoto wadogo, wakati mpinzani wetu ambaye tunagombania nafasi ya klabu bingwa tumempa chuma tatu hapa. Ilikuwa tayari tushamaliza, tunakuja kutoa sare na mechi mbili ambazo Namungo na Kagera Sugar ndizo ambazo zimekatisha matumaini ya Simba Sports. Tulifanya kazi mzuri kumfunga Azam. Sijajua nguvu ilikosekana wapi ya kushindwa kumfunga Namungo na Kagera Sugar.
Unahisi mmekwama wapi Simba kwa mara tatu mfululizo, misimu mitatu hii mnaokosa ubingwa wa ligi kuu ya NBC?
Usajili ni kamari. Usajili ni kamari, nazungumzia hivyo duniani kote. Kuna timu kama Uingereza Manchester United na Chelsea ndio watu wanaongoza kutumia hela nyingi Uingereza, lakini performance yao msimu wa tatu wanashindwa kucheza mpaka klabu bingwa barani Ulaya. Kwa hata cha Simba ndio kile kile. Simba tumechia hela kwenye usajili, ndio pamoja na wachezaji performance yao inaonekana mbovu, lakini viongozi wenyewe wa Simba hawakubaliani na matokeo yao, lakini kutokana na performance ya wachezaji waliosajili waliamini wanaweza kuja kuwapa kitu kwa bora, lakini kimeshindikana. Akina Onana wote tumeona matokeo yao sawa, tumeona kina Bakari Sawa wote wameshindwa kuonesha wachezaji wa hapa ndani vile vile wasajili kama vile kina Balua wameongoza, lakini wameshindwa kuonesha ambacho kilichokuwa bora kutoka kwao.
Sawa, unatamani kitu gani sasa kiongezeke katika msimu ujao ili kuhakikisha kwamba hata kombe la shirikisho mnapokwenda huko kushiriki basi mnafanya vizuri, ikiwezekana kombe mje nalo kabisa Tanzania hapa?
Jambo kubwa usajili kwanza timu ya Simba Sports. Yaani kuna muda wachezaji ni jambo kila siku napenda kuzungumzia. Mchezaji moja moja performance, na kwa Simba mtu anavyoshika mpira, mtu akuja kujiposition kuchukua mpira hakuna. Yaani kila mchezaji mtu akishika mpira muda kushambulia, mtu anageukia kwa wapinzani baada aje kuitaka mali. Kwenye mpira tunasema kuna kitu kimoja. Kwanza mchezaji asokuwa na mpira ndio anakuwa na hatari, kwa sababu anakuwa na hatari kitu gani? Yeye ndo anajenga nafasi ya mwenzie kumpa wigo ampasie au asimpasie. Lakini wachezaji wa Simba mtu akishika mpira anapata tabu apasie wapi? Yeye mtu anageuza kisogo, anaanza kutangulia yeye, baada amufu kuja kuchukua mpira. Ndipo hapo Simba wachezaji wetu wanapokosea pakubwa kucheza kichimu. Kichimu, kila mtu anakuja kuonyesha uwezo wake mmoja mmoja. Timu yote ikionyesha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, lazima timu ipate matokeo ya soko sahihi. Pamoja nao kwenye safu ya ushambuliaji, jambo linalolia kila siku. Wafuaji wa Simba sio wakatili, performance yao kwenye kuscore ni mbovu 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 msimu toka umeanza. Mambo ndicho kinachokosa mpaka sasa Azam kutopita magoli mengi kutokana na performance mbovu ya washambuliaji wa Simba bila kutumia nafasi. Tunapata nafasi nyingi sana, hawezi kutoka kocha kaja kufunga wala shabiki kuja kufunga. Mchezaji uliopewa dhamana ya kuscore ndio kazi yao, lakini mafuaji wa Simba si wakatili ndani ya kuscore. Hiyo ndio iliyotufikisha mpaka tunafika leo hali ya kushindwa kupata nafasi ya kushiriki klabu bingwa barani Afrika.
Unaona usajili wenu wote umefeli ama?
Ya, ni sahihi. Usajili wa Simba kidogo uliokuja kutia chachu, usajili wa dirisha dogo. Elada Sachambi pamoja na Kalabaka.
Edwin Balua
Barua bado performance yake sijaelewa sana. Chasambi na Kalabaka ambao watoto wamekuja kuonyesha performance ya hali ya juu dirisha dogo, lakini ukiangalia hata dirisha kubwa kidogo, mtu aliye dirisha kubwa mchezaji mmoja tu tuliopatia au wachezaji wawili, Ayubu Lakred na Zebe Stephen tunajifunza kwa sasa barani Afrika, Che Malone Fondoh.
ni nani?
Waliobaki wote hamna kitu.
Waliobaki wote ni kilio cha yatima tu, malipo yake kiama.
Kilio?
Cha yatima.
Malipo
Tutakutana kiama huko. Aliyomsajili Che Malone Fondoh, kwanza hongera yake. The best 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 center defender kwa sasa. Ana kila kitu unachokitaka, ball control, ball fitness, ball brain, amejaa vitu vyote vya mpira, anafanya kile anachokitaka muda wote anajisikia, lakini combination ya wenzie ndipo anaikosa. Wachezaji Simba msimu huu waliobakia, nikiwa kama shabiki wa Simba nihudhuria mechi zote, ni support Simba, kununua jezi, kiingilio bila kutegemea nguvu ya kiongozi wa aina yoyote. Wachezaji wa Simba waliobakia kwenye kikosi hiki ambacho wanaweza kubakia na sisi tukawasupport msimu ujao, Ayubu
wakubaki hao.
Lakedi, Zimbwe Junior ambaye ni Mohamed Hussein Tshabalala, Che Malone Fondoh, Fabrice Ngoma na kidogo safari haikosi mzee Clatous Chota Chama.
Chama abaki.
Sawa? Basi Chasambi naye ndani akiwepo na Kalabaka. Basi waliobakia wote watu waache kidogo.
Fagio lipite. Mbona fagio ni kubwa sana?
Wachezaji waliobakia nasisitiza kwa viongozi, Ayubu Lakedi, Zimbwe Junior, sawa, Che Malone Fondoh, Chasambi na mwenzie Kalabaka. Hao ndio wachezaji wa kubaki Simba. Wamebakia wachezaji 6 tu. Waliobakia watu waache. Msimu huu tumekuwa na stamina sababu sisi watu wa mpira. Football msimu huu mitatu inatokea timu yako, lakini sizidi sana. Simba timu kubwa, ina mashabiki wakubwa, ina pesa, ina kila kitu. Simba tunaipenda na hatuwezi kuisaliti. Ndio maana umekuta mpaka mechi za mwisho bado mashabiki wa Simba tunakuja kuishangilia timu yetu.
Mtani wenu umekuwa ni furaha sana. Aziz Ki tena leo kiatu hicho chake cha mfungaji bora. Goli 21 leo kafunga hat-trick dhidi ya Tanzania Prisons huko.
Hongera yake kwanza, huyo kila unapochukua bingwa kama sisi, hata kwenye performance yetu msimu mnne tulichukua golikipa bora, tulichukua beki bora, tukachukua mfungaji bora, tukachukua kila kitu. Ndicho Yanga alichokifanya. Diarra hawezi kumnyima golikipa bora, mfungaji bora Stephane Aziz Ki. Ukiangalia kila kitu, wana mafullback wameshambulia, wana midfield wote, wana haki kuchukua kila kitu, huwezi kuwanyima. Itabaki majungu mengine tu. Wana haki kuchukua mchezaji bora, wana haki kuchukua mfungaji bora, wana goalkeeper bora, wana kocha bora.
Oh, hata Ley Matampi lakini ndo na alikuwa anachuana na Diarra.
Bado Diarra the best goalkeeping. Ukiangalia Yanga hata mashindano ya kimataifa bila Diarra wasingefika pale.
Pole sana na hongera, sio mbaya.
Tuko pamoja.